Brother Alei, I'm not sure, lakini kwa sababu ndilo jina nililoliona, I guess sijakosea, ni kaka Alei, okay? If that is ulitangulia kunifuata inbox na kunipa hayo maoni yako na hilo swali, na nikakuahidi kwamba nitakujibu kwenye makala inayofuata. Mi huwa nina kawaida, mtu akinifuata inbox siwezi kuja kuzungumza public habari zake mpaka yeye mwenyewe atakaponiruhusu. Sasa kwa sababu umeileta voice note ile ile ambayo ulikuwa umenitangulia kuniuliza privately huku kwenye public, naamini umenipa ruhusa kuongelea publicly. Sasa naweza kuiaddress publicly. Ingekuwa imebaki kule kule kwenye private, basi nisingekuwa na mamlaka hayo, lakini kwa sababu umeamua kuiforward mwenyewe huku, basi taizungumzia publicly. Iko hivi my brother. Najua kinachokukwaza au kinachokusumbua, ninaelewa kabisa my brother. I can wear, naweza kuvaa viatu vyako, najua kinachokusumbua. Kinachokusumbua ni elimu pungufu ambayo ulikuwa umepewa mwanzoni. Huwa tunasema half truth is harmful than no truth. Yaani ni afadhali kuto kujua kitu kabisa kuliko ukakijua lakini ukakijua kwa nusu nusu, kwa upungufu. Yaani mtu anapokupa information alafu anakupa 50% au 70 au hata 80, alafu anakuficha 10% au 20, ile information inaweza kuwa harmful kwako, ikakuumiza. Ingekuwa afadhali asingekupa kabisa. Sasa ndugu zetu ma crypto mentors ambao ninyi ndio mnawaita hivyo, wametuelimisha habari za cryptos, lakini hawajatupa ukweli wote, hawajatuelimisha ukweli wote, au pengine ni kwa sababu wao wenyewe hawajui, au pengine wanajua, sijui wameficha, I don't know ni kwa maslahi gani, lakini niseme wengi wao wamerithisha information ambazo sio za kweli kwa sababu hawajui. Ambao wanajua na wakaziacha ni wachache. Nadhani wengi tusiwalaumu, ni kwa sababu wao pia wamefundishwa nusu na wao pia wameendelea kufundisha wengine nusu. Hiki ndio kinatugharimu sasa, na ndio maana unapata tabu kuelewa hiki nilichokuwa nakizungumza. Iko hivi my brother. Kwanza nitakuja kufafanua vizuri na kuelimisha vizuri kwenye makala inayofuata, lakini in a nutshell, huo msimamo na huo uelewa ulionao kwamba stable coin lazima ziwe backed up na asset, that is wrong. Tuanzie hapo. That is what? That is what? That is wrong. Sio lazima stable coin zote ziwe backed up na asset. Go check your facts again. Nenda uangalie ulikojifunza tena, itakuwa ulijifunza isivyo sahihi. Sawa sawa, ndugu yangu eh? Narudia, sio lazima stablecoin zote ziwe backed up na assets. Sawa sawa eh? Okay. Na naelewa hili ndo lililosababisha macryptomentors wengi huku kwenye magrupu wakawavuruga watu. Sasa tunapotulia haimaanishi hatujui, tumetulia, lakini sasa tunapoona watu wanakuja kuvuruga magrupu yote, inabidi watu tujitokeze tusaidie watu. Umeona ndugu yangu eh? Wamekuwa wakivuruga watu na kutoa elimu kusema haiwezekani Pi ikafikia GCV, haiwezekani Pi ikatambuliwa kama stable coin, haiwezekani Pi ika hivi na hivi na hivi. Hata mnakumbuka wengine majuzi ambayo walinilazimisha nikatoa makala ya kuelimisha kuhusu tokenomics za Pi na mradi wetu wa Pi. Wanasema kwamba utajiri wa dunia ni mdogo, ukiruhusu GCV kwa available au maximum au kwa coin za Pi zilizoko sokoni ukaruhusu GCV, manake zitafunika utajiri wa dunia. Sasa vitu ambavyo ni nje, ni off top.
off topic kabisa, au niseme vinaharibu uelewa wa watu, lakini nadhani hilo nilishalimaliza. Ni hao hao pia ndio wanaoendeleza hii narrative ya kusema ni lazima a stable coin iwe backed up na asset. By the way, nina maswali mawili. La kwanza, how far are you sure kwamba Pi coin haiko backed up na assets? How far are we sure kwamba haiko backed up na asset? Tuanzie hapo, hatuna uhakika, si ndio eh? Kwa hiyo basi tusipinge. Siku mkija kuwa revealed kwamba Pi was all along was backed up na assets, wale waliokuwa wanapinga watapata shida sana. Kwa hiyo ni afadhali kutulia. Swala la pili niwaulize, hivi hii elimu tulionao ma crypto mentors tulionayo tunajaribu kuitumia kukandia sana mradi wa Pi. Do you think ninyi kweli mna uelewa wa cryptocurrencies zaidi ya Dr. Nicholas? No, naomba tuende kwenye swala la pili. Tumtazame Dr. Nicholas. Mnaamini kweli ninyi ma crypto mentors mnao vuruga project ya Pi na kuwakatisha tamaa pioneers kwamba haitowezekana, haitowezekana? Do you really think kwamba mna elimu kubwa sana ya cryptocurrencies kuliko hata Dr. Nicholas mwenyewe? Hilo mnaloliona ni tatizo. Mnadhani yeye hakuliona? Okay. Mnadhani aliporuhusu community itengeneze ifikie consensus ya GCV na ikawa iko juu sana, mnadhani yeye hakuona tatizo kwamba GCV ikiwa juu sana the capitalization ya Pi itakuwa kubwa kuliko utajiri wa dunia? Mnadhani hakuliona hilo? Mnadhani hana washauri wa kiuchumi? In conclusion tuseme hivi, kwenye makala inayofuata nitachambua vizuri ili muelewe kwamba huo mkondo mlio ukariri miaka yote. Sasa simaanishi Brother Ali, no, samahani Brother Ali, ninajaribu kulijibu hili kwa mapana, simelileta public ndugu yangu, kwa hiyo inabidi nijibu publicly kwa faida ya wengine pia. So I'm not addressing you, ila na address wale ambao huwa wanapingana sana na hii narrative. Huwa wanasema Pi haina zile sifa za cryptocurrencies au coin au stable coins zingine. Ndio nataka sasa niwaambie, huo mkondo mnaoufahamu ambao mmeukariri miaka yote ni mkondo wa stable coins mnazozijua miaka yote. Now nataka nifungue fahamu zenu ninyi mentors, ma crypto mentors, Sio huo mkondo mnaojua sio pekee. It is not the only way. It is not the only procedure ya kuanzisha a cryptocurrency, a cryptocurrency, stable coin. It is not the only way. Jielimisheni that, yani hiyo mnayosema kwamba USDT ilifanya hivi, kafanya hivi, kalistiwa ikawa hivi, sijui Bitcoin ilifanya hivi, kaenda hivi, kalistiwa. Kwa hiyo mmekariri kwamba that's the only way ya, kwani hizi cryptocurrencies zimekuwepo duniani kuanzia lini? Mnazungumza miaka ngapi? Miaka 20 tu na kitu, kuanzia miaka elfu moja mia ngapi? Elfu mbili na ngapi? 2008, 2009, 2006. Mnazungumza hiyo. Hizi stablecoin zimeanza tu majuzi, hata tuseme ndio miaka 10 sasa, 2014 ndio zimeanza juzi. Hizo coin zingine zilianza nyuma. Lakini hii ni miaka michache sana ndugu zangu, haitoshi kuwa imereveal kila kitu kinachohusiana na blockchain, kwa sababu hizi cryptocurrencies ziko kwenye blockchain. Kwa hiyo hii miaka michache ya sisi kuanzisha coins kama Bitcoin, Ethereum na zingine, na hii miaka ya kuanzisha stable coins za kuanzia 2014 haitoshi kuwa imereveal kila kitu. Nitakupa mfano. Hata sheria inapotungwa ikiwa mpya, tunaambiwa ile sheria bado haija, yani kwa mfano sheria imetungwa leo, imepitishwa na bunge, ikasainiwa na mheshimiwa rais, ikaanza kutumika. Ile sheria bado haijaimarika vizuri, ni mpaka itakapopata challenges, itakapoanza kutumika, wale watungaji watagundua, tuliacha loophole fulani, ilitakiwa pale tufanye. Ndio maana kuna marekebisho ya sheria. Unaona, kwa nini? Kwa sababu kadri kitu kinavyoanza kutumika kinaanza kuonyesha mapungufu na madhaifu. Naelewa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo tokea hii blockchain technology ilivyoanza kuwa kwenye matumizi kuanzia ile miaka 1989, mnafahamu ninyi, imeanza kutumika kwenye jeshi la Marekani na imeendelea kutumika miaka yote hiyo ya 90, miaka 2000. Blockchain technology imekuwa ikitumika all this time. Lakini sisi kuja kuanza kuiona sasa ikitengeneza coin na coin zinatumika humo miaka hiyo ya 2009 na 10 na 10 na ngapi kuendelea. Lakini Hiyo haijatupa bado muda wa kutosha kuexplore hiyo blockchain technology. Hatujapata muda wa kutosha. Kwa hiyo kile mlichokuwa mnakifahamu kidogo kwamba eti ili coin ikubalike, ili stable coin iwe approved kwamba ni stable coin na serikali. Na by the way nazungumzia serikali ya Marekani. Tufahamu kuna jurisdiction nyingi duniani, sio serikali ya Marekani peke yake. Kuna MiCA. You know MiCA? Unajua MiCA ya Europe ni kama tunavyozungumzia SEC ya Marekani. Kwa hiyo inaweza ikaibukia kwenye MiCA pia, ambako loophole ni nyingi zaidi. So what am I saying? Nasema hivi, hicho mnachokifahamu kwamba ndio imekuwa utaratibu wa kuapprove stable coin tokea hiyo miaka 2014 15 kuendelea mpaka leo hii miaka 9 tu, hakitoshi kuwa ndio the only knowledge, ndio ufahamu pekee wa cryptocurrency au stable coin. Haitoshi kuwa ndio hiyo. Definitely kuna njia zingine za kutengeneza a stable coin au a cryptocurrency ambazo hazijawa explored hapa katikati, na ndo hiyo sasa Dr. Nicholas ameamua kuitumia hii coin ya Pi. Haijaja kwa ule mfumo mliokuwa mnaujua wa hizi coin mlizoanza kuziona ninyi kuanzia 2009, 2014, stable coin hizo kina USDT, USDC na zingine, haijaja kwa huo mfumo. Ndio maana mnapata tabu kwamba okay, mbona hatujaona hizo assets zinazo back up Pi, mbona hatujaona wake display, mbona hatujaona hivi custodian wake ni nani? Mnajiuliza hayo kwa sababu you think that's the only way. That is not the only way. I wish ningeweza kuzungumza na hao crypto mentors wanaoharibu fikra za watu. Ndugu zangu, hebu funguka tu fahamu, kubali kwamba Dr. Nicholas anajua zaidi ya hawa crypto mentors wanaotuharibu fahamu zetu. Kubali kwamba anaelewa zaidi ya masuala ya blockchain, anaelewa zaidi ya masuala ya coin, na ameamua kutengeneza mradi ambao utawashangaza hata hao crypto mentors, utawashangaza hata hao waliotangulia kutengeneza coin zao, utawashangaza wote. Be comfortable. Hebu jifarijini kwamba tunaongozwa na mtu anayeelewa hii industry, Dr. Nicholas na timu yake. Kwa hiyo basi, msitie mashaka mradi wa Pi. Hii itakuwa approved na serikali kama stable coin. Don't worry about that. Trust me. Trust me, I repeat, trust me. Itakuwa approved. Sasa hivi imesha launch application. Tunaamini ndani ya muda mchache tutapata taarifa. Ukishamuona Dr. Nicholas ameamua kutoka public anaenda kuongea, Mei 16, 17 hapa anaenda kuzungumza publicly. Trust me. Ukishasikia kina Kokales wanaenda kutoa mihadhara, trust me, tayari vitu viko jikoni. Very soon utasikia application yetu imeshakubalika na itakuwa stable coin na ita apply GCV. So my brother Alei, samahani nilikuwa na address wengine kupitia wewe kwa sababu umenipa daraja. God bless you.